Zawadi.
Zawadi alipofiwa na mumewe aliachwa na watoto wanane. Wanne walikuwa katika shule za upili, watatu katika shule ya msingi na mmoja katika shule ya chekechea. Zawadi aliamua kuishi katika kivuli cha mumewe. Shemeji zake walikipiga punje kishamba kidogo alichoachiwa na hayati mumewe ili kumwadhibu kwa kukataa kwake kurithiwa na mdogo wa marehemu mumewe. Isitoshe, samani zote nyumbani zilisombwa na shemeji na wakwe zake waliojawa hamaki na gamida. Hatua ya Zawadi ya kukataa abadan katan kurithiwa iliibua hisia za uhasama wa kikabila. Zawadi hakuwa na kabila la mumewe. Wakwe zake walikuwa wakimchukia tangu hapo na kumlaumu mumewe kwa kumwoa mtu ajinabi. Kwao ilikuwa hatia kwa mmoja wao kumwoa mwanamke kutoka kabila tofauti na lao. Kwa hiyo, baada ya kifo cha mumewe, Zawadi akawa hana mtetezi. Alifurushwa yeye na watoto wake wote, tena pasina huruma. Kijiji kizima kilipigwa na butwaa wakati Zawadi alipotimuliwa kutoka kwa kishamba alichohalifu mumewe. Yeye na wanawe walitupwa nje ya kishamba hicho kama magunia ya viazi, huku machozi yanawatoka njia mbili mbili. Wanakijiji walitazama tu huku wameachama. Hawasemi neno, hawafanyi jambo. Walielewa fika kuwa Zawadi hakuwa mwanamke wa ukoo, bali wala kabila la kijiji mwao. Vinginevyo labda wangemsaidia japo kwa kikombe cha maji, sikwambii mahala pa kujisitiri kwa jua au mvua. Lakini usuli wa Zawadi hata hivyo ulikuwa katika ukoo, bali na kabila tofauti. Huyu ni mtu wa mbali na matatizo yake hayatuhusu leo wala siyo kaana kwa wanakijiji au methali ya Kiswahili isemayo mzigo wa mwenzio kanda ya usufi. Ilisimu. Zawadi alienda akiangua nyayo kiguu na njia. Vitoto vyake vidogo vilikuwa vimechoka kutembea vinalia kwa mavune. Kiu na njaa. Alienda akivibeba kwa zamu. Safari ya mchana kutwa ilikuwa imewadhakilisha wakimbizi hao waliokimbizwa na ukoo maalum. Shida ni kwamba walikuwa hawajui wakimbilie wapi. Zawadi alizama katika bahari ya Luta. Alikozaliwa Zawadi palikuwa mbali na miaka ilikuwa imepita tu mizima tangu aolewe. Wazazi wake walikuwa wamekwenda Jogomeo wote wawili. Ndugu zake nao walikuwa tangu zamani watu wenye mkono wa birika na udadisi wa moyo. Zawadi alitembea tu, alielekea popote na wanawe na azma kwamba liwalo liwe. Alijiambia kwamba hata iwe nini hawaachi kamwe wanawe. Lao ni lake na lake ni lao, la kufa au kupona, la heri au shari. Aliamini kwamba ndovu hashindi na mkonga wake. Watoto walipopiga siai aliwaliwaza na kuwaambia, msilie wanangu, mkilia mtaniliza, na Mungu hamkoseshi mja wake yote. Walipofika karibu na kilima kimoja walisikia mgurumo wa kitu kama pikipiki. Zawadi aliwaambia watoto wake wasimame kando kuipisha ile pikipiki. Mgongoni alikuwa amekibeba kile kitoto kichekechea kilichokuwa kimelia mpaka macho yakawa mekundu na kutoka pima. Mwendesha pikipiki aliwapita kule na kuacha kiwingu cha vumbi nyuma yake. Alikuwa mnene kama nguruwe. Alipofika hatua chache mbele yao, kitu kikadondoka toka mfukoni mwake. Yamkini hakuwa na habari. Kifungua mimba wa Zawadi alikimbilia kidude hicho na kukiokota. Kisha alipaza sauti, mama, tazama tita la doti. Wote walipigwa na kibubuti. Mvulana kifungua mimba alianza kurukaruka kwa furaha. Matatizo yetu yamekwisha mama. Mungu ametufungulia milango ya rehema. Baada ya kitambo mama mtu alitamka, samahani mwanangu, sidhani ni haki kuzichukua pesa za mtu bila idhini yake. Huo si kwamba ni sawa na wizi, bali ni wizi hasa. Piga picha unitie mwenyewe pesa zake. Kijana yule alipiga picha shingo upande, lakini mwendesha pikipiki alikuwa amebeza kona na kutokomea. Zawadi alichukua kitita hicho cha pesa, akaona karatasi moja iliyokuwa na nambari ya simu tembezi ya mwendesha pikipiki. Zawadi akauliza wapi ilipo ofisi ya chifu wa eneo hilo. Alipofika kwa chifu akamweleza jinsi mwendesha pikipiki alivyodondosha hela zake. Chifu alizihesabu fedha hizo na kupata zilikuwa shilingi 200,000 pesa taslimu. Alitikisa kichwa kwa mshangao, akampa huyo mama mkono wa taania kwa uaminifu wake. Hatimaye chifu alimpigia mwenyewe simu akaja na pikipiki kuchukua fedha zake. Mwenyewe huyo naye alishangaa gaya ya kushangaa kwa uaminifu wa Zawadi. Ndipo Zawadi alipomsimulia masaibu yake na watoto wake. Kumbe mtu huyo alikuwa na kiwanda mjini. Akajitolea kumwajiri Zawadi kiwandani na kumsaidia kuwasomesha na kuwakimu watoto wake. Watoto hao wakajikakamua masomoni. Wengi wao wakafanikiwa kujiunga na vyuo vya kati na vyuo vikuu na kupata ajira nzuri. Kila mara walipozungumza na mama yao walikumbuka masaibu yao ya utotoni. Naye Zawadi hakwisha kuwaelezea, hakuna sababu ya kuiba, niibe kwa nini kitu si changu? Ndipo watoto nao wakahitimisha, ni kweli mama mlithi, mlithi ni Mola.
Haya, samani, maana ya maneno samani. Siai.
Vilio vya uchungu au kutaka msaada, nyene.
Ajinabi.
Mtu wa kando asiyekuwa wa ukoo.
Alichohalifu.
Alichoacha wakati wa kifo chake.
Haya, swali la kwanza, kwa nini Zawadi alichukiwa na shemeji na wakwe zake? Nasikia ukisema, aha.
Alichukiwa juu ya kabila yake.
Kwa sababu juu yao unajua ni sheng. Alichukiwa kwa sababu alikuwa wa kabila tofauti nao. Kwa nini Zawadi hakufukuzwa na mumewe alipokuwa hai? Kwa nini Zawadi hakufukuzwa na mumewe alipokuwa hai? Zawadi hakufukuzwa na mumewe alipokuwa hai kwa nini? Alikuwa anampenda na pia alikuwa kinga kwake vizuri. Zawadi alikataa kuridhishwa na shemeji yake baada ya mumewe kufa, si ndio? Aha. Unadhani kuna hatari gani katika tabia ya wajane kuridhishwa siku hizi? Shida iko wapi kuridhishwa? Mumeo akifa, si ndio? Ndugu ya mumeo anakuoa. Na watu wakubali, si ndio kuridhishwa hivyo? Sasa kwa nini ni hatari? Kwa sababu kama alikufa kwa mumewe alikufa kwa ukimwi, utampelekea huyo mwingine ndugu yake ukimwi. Unaendeleza virusi vya ukimwi. Pia unapata kuwa kuna kufujwa kwa mali. Sasa kama umerithiwa, mali ya mume itaenda kwa ndugu yake. Anaanza kutumia vibaya ile mali na pia kuwadhulumu watoto, si ndio? Haya, tuendelee. Hatua za Zawadi kumtafuta mwenye kitita cha pesa inatufunza nini? Tuwe waaminifu. Wangapi wamerudisha hizo pesa? Mungu anakuona. Mwenyezi Mungu anakuona. Haya, vizuri sana. Hao ni vizuri sana kama wangerudisha. Hizi ilikuwa 200,000. Na unajua kumbuka wana shida kabisa, hawana chochote, si kitu kimechukuliwa. Hata wana mahali pa kuishi. 200,000. Mimi sitaki kuzungumza. Mimi sitaki kuzungumza. Mimi Alirudishiwa kwenye gari baki ambalo ilikuwa idadi kubwa ya pesa kuliko zile alikuwa amempa, si ndio? Na akagundua baada ya kutoka kwenye gari. Akarudi tena atafuta hilo gari amrudishie. Unaona? Kumbe mimi ni watu wazuri. Ukienda kuwa mwaminifu, ukienda kwenye duka, mwenye duka anakurudishia baki, alafu unapata nini zaidi? Unaenda kabisa. Sasa hapa ni nani watakuwa kasisi hapa? Eh? Wahubiri nani watakuwa wahubiri hapa jamani? Eh? Ukikosa kumuona, unajua hilo ni jambo tofauti kukosa kumuona. Hata sasa hivi ukipata kiasi cha pesa upeleke kwa chifu, chifu atachukua. Hata sasa ndio ubaya sasa. Sasa sisi wenyewe hatuaminiani Kenya. Ukiona pesa kumpe nani polisi kisha. Achukua. Arudi. Eh? Kile muhimu ni kama zile laki zingeanguka pale na umemwona ule mrudishie ingekuwa vizuri zaidi. Wewe utakuta kwa chifu. Ah, chifu kwanza anakuona anakuangalia vizuri. Sasa kusema chochote tuendelee. Fafanua maana ya semi zifuatazo jinsi zilivyotumika kwenye kifungu. Kuishi kwa kivuli cha mumewe ni kuishi bila kuolewa tena baada ya mume kufa. Yaani unaishi bila kuolewa tena baada ya mume kufa. Kuishi bila kuolewa tena baada ya mume kufa. Kukipiga pute ni kukitwaa ghafla tena kwa nguvu. Kukitwaa kwa ghafla tena kwa nguvu. Tunaambiwa shemeji zake walikipiga pute kishamba kidogo alichoachiwa na hayati mumewe. Yaani walikichukua kwa kukitwaa kwa ghafla tena kwa nguvu. Wakakwenda Jogomeo. Wewe wamefanya nini? Vizuri, wamefariki. Wazazi wake walikuwa wamekwenda Jogomeo wote wawili, yani wamekufa. Wamefariki. Mtoto wa birika ni nini? Eh? Mchoyo, vizuri, mchoyo. Ndugu zake nao walikuwa tangu zamani watu wenye mkono wa birika, wachoyo. Na uyabisi wa moyo. Uyabisi wa moyo ni ugumu wa moyo. Yaani wamekosa huruma, hawana hisia za binadamu, za ubinadamu kabisa. Umefunzwa nini kutoka katika ufahamu huo? Kuwa mwaminifu vizuri. Mwenyezi Mungu saidia hata wale hawafanyi nini? Hawajiwezi, sio? Vizuri sana.